Habari gani mpenzi msikilizaji wa Free Nature TV. Leo katika historia utapata kujua nini maana ya Freemason, jinsi ya kujiunga Freemason, nani mwanzilishi wa Freemason, jinsi gani ya kujitoa Freemason hasa pale unapokuwa umejiunga na masharti ya kujiunga Freemason. Freemason tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili ni wajenzi huru, ingawa hawatambuliki kwa jina hilo. Kikundi hichi kilianzishwa miaka mingi tangu wakati wa ujenzi wa hekalu la Mfalme Suleiman, japo umaarufu wake umekuja kuwa mwingi katika karne za hivi karibuni. Kikundi hiki kinaamini kulikuwa kuna siri zimefichika ambazo ndizo zilitumika katika ujenzi wa hekalu la Mfalme Suleiman. Kama vile Wakristo wanavyoamini kuwa Yesu Kristo ndiye Masihi na kiini cha siri zote za Mwenyezi Mungu, vivyo hivyo na Freemason wenyewe wanamwamini mtu mmoja aitwaye Huram kama Masihi wao. Huyu anapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 7, ambaye ndiye aliyekuwa mtu wa mji wa Tiro ambao kwa sasa ni maeneo ya nchi ya Lebanoni. Naam, huyu ndiye kama masihi wao na mwanzilishi wa Freemason. Je, Freemason ni kikundi cha siri? Tukisema ni cha siri haimaanishi watu wake hawaonekani au majengo yao hayajulikani. Hapana, vikundi vya Freemason vyote vimesajiliwa na serikali zote duniani na vinalipa kodi, kwa hiyo ni watu walio wazi. Kitu pekee ambacho ni siri ni ibada zao, na sheria za dunia zinawalinda kufanya ibada zao kwa siri. Je, Freemason ina wanachama wangapi mpaka sasa? Takwimu zinaonyesha Freemason ina wanachama zaidi ya milioni 10 duniani kote, na miongoni mwao wakiwa ni maraisi, wanasiasa, wanauchumi, wanasayansi, madaktari, walimu, viongozi wa dini, wakulima na kadhalika. Idadi kubwa ya wanachama hao ipo nchini Uingereza na Wales. Haya ni baadhi ya masharti ya kujiunga Freemason. Mshirika kabla ya kujiunga ni lazima awe ana imani ya kuwa kuna nguvu ya kiungu. Hivyo ikifunua kwamba tayari hicho ni kikundi cha rohoni, kama uamini huwezi kuwa mshirika. Wanaojiunga huko ni watu kutoka dini zote za dunia, Waislamu, Wahindu, Wakristo, Wabudha na wengineo wengi. Baada ya mshirika mpya kujiunga, anatakiwa kukusanyika na wenzake mara kwa mara katika majengo yao maalum ya ibada yanayoitwa Grand Lodge, na mwanamke haruhusiwi kujiunga katika kikundi hicho. Ndani ya ibada zao kwenye majengo yao wanatumia ishara ya vitu vingi katika vidole, mikono, miguu na pia wana ishara za picha na vito kama pete, mikufu, stika na ishara za vifaa vya ujenzi. Na kila ishara ina maana yake, kama vile Wakristo wanavyokuwa na ishara ya misalaba katika makanisa. Ibada hizo zinabadilika kulingana na vyeo. Wenye vyeo vya chini hawafanyi ibada zinazofanana na wenye vyeo vya juu. Na pia wenye vyeo vya chini hawafahamu siri nyingi kama wanazofahamu wenye vyeo vya juu. Vyeo hivyo vimegawanyika katika ngazi kuu 33 ambazo wanaziita shahada au degree. Mshirika mpya anayejiunga kuna viapo anaambiwa hape. Moja ya viapo hivyo ni kukiri kuwa mwaminifu na kutofichua siri yoyote ya chama hicho. Na pia unaambiwa kwamba ukiri kwamba endapo utafichua basi utakufa, na pia unaambiwa uape kwamba utakuwa mwaminifu na pia utakuwa tayari kushirikiana na wenzako na kusaidiana na wenzako kwa hali na mali. Mtu anayejiunga katika hatua za awali ataambiwa tu hicho ni kikundi cha kijamii kinachoamini katika ujenzi na cha kusaidiana, na wala hataambiwa siri nyingi za kikundi hicho, na wala hawatamkataza kurudi kusali katika kanisa au msikiti, ila kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda na anavyozidi kupanda vyeo ndipo ataanza kugundua kuwa sio sehemu ambayo aliambiwa pindi alipokuwa anajiunga. Wale wenye vyeo kuanzia shahada ya 30 na kuendelea ndio wanaotokewa na mapepo na kuzungumza na shetani mwenyewe. Na hao ndio wanaojua siri nyingi za chama hicho kuwa ni chama cha kumwabudu shetani moja kwa moja. Freemason pamoja na vikundi vingine vya kichawi kama Illuminati, Brotherhood, Ku Klux Klan, Sisterhood vinafanya kazi zinazofanana, vyote ni vikundi vya kumwabudu shetani. Naam, Watu wanajiungaje freemason? Jambo lingine watu wasilolijua ni kwamba freemason watu hawajiungi kupitia Facebook wala hawajiungi kwa kupitia vipeperushi vya huko barabarani vinavyobandikwa kwenye nguzo za umeme. Huo wote ni utapeli tu ambao watu wanadanganywa. Je, watu waliojiunga freemason wanapataje pesa? Usikose maarifa kuwa freemason ni mahali watu wanakwenda kupewa pesa, hawaendi kupewa pesa. Watu wote waliojiunga huko wanafanya kazi na kule hawapewi pesa kana kwamba kuna ATM inayomwaga pesa. Hapana. Isipokuwa waliopo kule wanapeana fursa wao kwa wao, na ndio moja ya viapo vyao. Freemason mwenzao aliyopo ngazi za juu katika shughuli za ulimwengu, kila mmoja ana jukumu la kumwangalia mwenzake aliye chini. Kama mmoja yupo ngazi za juu katika serikali, anamnyanyua freemason mwenzake aliye chini. Kama mmoja ni mkurugenzi, basi ikitokea nafasi ya kazi anamtafuta freemason mwenzake aliye chini, anamchomeka. Hivyo ndivyo wanavyoinuana. Na hiyo ndiyo maana unaona mtu aliyejiunga anaweza kupata maendeleo ya ghafla, na endapo akijitoa wanamnyang'anya ile nafasi. Ndiyo maana unaona mtu anaweza kuporomoka ghafla. Kwa hiyo sio kwamba wanapewa hela za kimajini ambazo zinatokea tu kichawi, huko ni kukosa maarifa. Je, utajitoaje freemason kama umejiunga? Ukiwa freemason unakuwa kwenye mamlaka ya shetani na nguvu za kiza zinakuwa zimekufunika. Unakuwa unamwabudu shetani bila kujua, lakini ipo siku utamwabudu shetani wazi wazi. Hivyo unayo nafasi ya kujitoa. Haijalishi uliapa kiasi gani kuwa utakitumikia chama hicho, na endapo utataka kutoka utakufa. Nataka nikwambie hautakufa. Zaidi ya yote, ukiendelea kukaa huko utakufa kabla ya wakati. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo au Muislamu, rudi kwa Mungu ukatubu. Ukitubu kwa roho na kweli, Mungu anakusamehe na kuzidisha ulinzi juu yako. Naam, niseme asante na Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Kama huja subscribe, subscribe ili uendelee kujua na kujifunza mengi kupitia chaneli hii ya Free Nature TV.